Tuombe Mungu tu, kama kuna Yesu nani, yani wewe angalie, wewe Muislamu, wewe Mkristo, yani wewe utajua utaombaomba vipi. Kama utamuomba Yesu, utamuomba Muhammad, utajua mwenyewe. Umeona bwana, lakini hiyo pia kuna maneno humo mazuri ya kukusindikiza wewe kuelekea kuzimu. Umeona bwana, kwa hiyo unatambulishwa sasa, uwe na imani kwamba muda mchache ujao wewe unaweza ukawa uko katika dunia nyingine.
Okay.
Umeona bwana, kwa hiyo ile umetupa kwa ajili ya kututengenezea kwamba misingi kwamba sisi ni tujisomee wenyewe.
Mtajua wenyewe.
Yani kawaida mtu anapozikwa huwa si anakuja pale shehe au kiongozi yoyote wa dini mbalimbali anakuja kutoa neno la mwisho na kumwombea dua yule marehemu. Sasa sisi kabla hatujafa tukaambiwa tujiombee wenyewe.
Wenyewe mjimalizie wenyewe.
Hamna atakayemwombea mwenzake, yani sisi wenyewe tujiombee.
Okay.
Yani hatujafa wala hatupo hatujazikwa, yani tujiombee sisi ikiwa marehemu watarajiwa.
Ah. Aha.
Basi kilichotokea pale, wakatupa Bible, wakatupa maji, wakatupa hela kama dola kadhaa, kwa sijui kama dola 100 naye.
Eh.
Umeona bwana?
Kila mtu.
Yani hiyo kwa nani? Kwa sisi wenyewe tuligawana. Yani ile kwa ajili kama tukisurvive, kama tutafika, yani itupatie msaada.
Eh. Mm. Pa kuanzia.
Ehe. Jamaa, yani sijaelewa kwamba yani nia yao sijui ilikuwa nini, kwa sababu kama wale yani wanaona kama walituonea huruma, kwa sababu kama kutuua wasingetupatia vile vitu, ila tu wamejua kwamba hawa kutoka ni issue, ila kama mmoja wapo atatoka, ina maana yeye atakuwa ni kama mtu aliolitani kutoka katika kuzimu, yani ni kama mtu aliyerudi kutoka kuzimu.
Mm. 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 Mm.
Maana ukitoka mle salama, maana yake kama katika zile imani, kuna baadhi ya wenzetu huko katika mataifa mengine kama ya Roma wakati wa nyuma, mtu akipata dharuba kama hiyo atakaporudi salama, basi huwa wanamfanyia matambiko na kumuona mtu huyu ni kama mtu ambaye aliyefika kuzimu na kurudi.
Eh. Eh. Mm. Mm. Okay.
Umeona bwana, kwamba ni mtu fulani ambaye tofauti na wa kawaida, ni mtu ambaye anaweza taka kufanyia maombi.
Mm. Mm. Okay.
Sasa
Waliwapa na maji ya kunywa?
na maji ya kunywa walitugea, wakatutosa,
Mhm. Waliwatosaje? Yaani lile boti liliwekwa tayari ndani ya hicho kiboti chenu cha boya.
tuliwekwa mle tayari, alafu na kamba
Ehe. Kamba wamewafunga au?
wamefunga kile nani, yani huku na huku, ambayo ilikuwa kwa sababu ile uwezo ukaibwaga hivi hivi, umeona, lazima ipelekwe kwa mfumo fulani mpaka inapofika kwenye maji.
Mm. E, kamba ziko huku na huku. Kwa wameenda nacho mpaka kikagusa maji. Eh.
Umeona bwana.
Mhm.
Kwa hiyo walifanya kama hivyo, walivyoona imefikia hatua ya kutuachia wakakata.
Wakakata kamba. Mhm.
Umeona bwana, wakajua tena hawa. Sasa pale kitu ambacho kilichotutokea kwamba
Mm.
sisi tulikuwa sio kwamba mbali sana kufika katika zile fukwe, ila upepo ulikuwa unatupeleka jau, sababu sisi tulikuwa tunaenda sio kwa kupenda, kwa kwamba sisi wenyewe tunajiendesha, bali tulikuwa tunaenda kwa kutumia upepo ambao ulikuwa unatupeleka.
Mm. Mm. Okay. Eh.
Hatujui dira kwamba tunapoelekea ni wapi,
Mm.
kama tunaelekea kinani zaidi au tunaelekea kwenye kisiwa fulani au tutaelekea kwenye ufukwe fulani, nchi fulani.
Eh. Mm.
Sisi tulikuwa tunasubiri kudra za Mungu.
Okay. Waliwapa na chakula?
Wametupa maji tu. Wametupa maji tu na Bible na hizo hela.
Wakati ile sasa wanawashusha pale, ile imefika chini pale, wakakata kamba hivi. Moyoni mwako ulikuwa unawaza nini muda huo? Nini ilikuja haraka haraka pale?
Kwa haraka haraka mimi nilikuwa naona hawa jamaa wameamua kutuua, ila kutuua huku wametuua ile roho inapenda.
Mm. Eh.
Kwa sababu kile kifaa aliyotupa alafu na zile wimbi, ina maana ni chakula cha papa.
Mm.
Umeona bwana, mimi nimejua kabisa hawa jamaa na wote timu, tukajua hawa jamaa ndo wameamua sisi kutuua na hapa ndo mwisho wetu.
Eh.
Kwa hiyo hofu ilitawala.
Mm. Mlivyokuwa hapa mlikuwa mnaona kama kuna mwisho mnauona?
Uone mwisho, mwisho wa macho yako unauona wingu umeshika katika bahari.
Kwa ni maji tu na wingu limeshuka hivi.
Yani mbele ya mwisho kabisa ambao macho yako ndo yamedunda pale mwisho kuona, unauona wingu umegusa kwenye bahari.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu baba tulipo baba, Maji meusi, tuko kwenye mikondo.
Mm. Maji meusi.
Yaani bahari huwa na matabaka, unakuta pale bluu, kijani, meupe, lakini sehemu ambazo za mikondo maji yanakuwa rangi moja tu.
Sehemu za mikondo ndio sehemu zinazokuwaje?
Sehemu ya mikondo ni sehemu ambayo huwezi ukatia nanga,
Kwa nini huwezi kutia nanga?
sababu kina kirefu na yani kwanza ni kina kirefu.
Aha.
Ehe, yani kina kirefu nazungumzia, unaweza kana ikawa mistimu hata 40 50 ya umeme ukaipanga isije ikafika chini, au hiyo ikatimia ndio ikafika chini.
Parefu. Ni parefu sana.
Parefu sana. Hapo ndo anapovuliwa sadari ya unguru, sehewa ndo anapatikana hapo.
Maji meusi.
Maji meusi.
Ukiangalia hivi. Ah, mwanangu, si ulikuwa mna hofu sana?
Maji hatukuyahofia sababu tunayajua mikondo, ila tunahofia tunapoenda wapi.
Okay.
Ehe. Na kingine kwamba tunajua kabisa kwa sababu sehemu kama zile, yani papa, yani kukurukia, yani ni faster.
Ah, huwa wapo.
Wapo papa, umeona bwana eh?
Eh. Mhm.
Papa mle kukurukia ni faster tu. Kwa hiyo pia tulikuwa tunamhofia papa kwa sababu ni wageni wa bahari zile. Unajua bahari yetu huku papa adimu adimu sana.
Eh.
Ehe, lakini kule sasa mikondo ile tushaanza kuingia mikondo mikubwa, papa kule wanapatikana. Kwa hiyo hivyo pia alikuwa tunahofia.
Mhm.
Basi jamaa wakatutosa, tukaanza sisi kusurvive katika nani, baridi kali, pepo nyingi za kusi usiku.
Eh. Usiku huo.
Umeona bwana, kwenye hicho kibwao ya ambacho sisi tunaelekea sehemu kusikojulikana.
Kwenye mko kwenye hicho kiboya juu. Eh. Mhm.
Ehe, usiku
Boya hilo ndo yale wagae kama yanajazwa upepo.
kama anajazwa upepo yani.
Ah, ndo hayo.
Si ndio maana nikakwambia ni life boat hizi.
Eh. Sawa sawa.
Umeona bwana.
Aha.
Basi usiku sometime tulikuwa tunaelekea sehemu, unakuta kabisa pale kama kuna watu, unaona mataa yale, lakini ikisogea karibu eneo lile hakuna watu, mnaona mesogea mbele. Umeona bwana, tukajua kabisa kwa vile sisi tuna utaalamu wa masuala ya bahari, japo vijana wadogo, lakini wazee wenzetu waliopita, mablo zetu wanakwambia wale ni viumbe wengine pia wanafanya shughuli zile za uvuvi.
Okay.
Yani ni walikuwa ni hawa majini aina ya vibwengo.
Ah. Mhm.
Hawa wana fujo sana ndugu yangu.
Okay.
Lakini sisi tunajua tekniki zao sababu tushakutana nao vibwengo wengi, na ukikutana naye wewe ukimbii wala nini, wewe unazunguka unataka kuangalia nyuma yake, maana hataki kukupa mgongo wake, sijui una nini mgongo.
Eh.
Kwa hiyo unapozunguka na yeye anazunguka, mwisho wa siku anapotea.
Eh. Ah, okay.
Ila atakiwa uwe na moyo kidogo, sababu yule sio binadamu.
Wanatisha.
Umeona, wanatisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kama watu wanafanya shughuli za uvuvi, lakini wanaposogea karibu lile eneo unakuta empty, unaona wamesogea mbele.
Mhm.
Pepo kali, baridi sayari, tukageuka wote, mili yetu chumvi.
Mili chumvi kivipi?
Yaani hauwezi ukaona sehemu ya ngozi yako asili. Yaani wote sisi tumegeuka kama vile ndio yule nguru aliochopekwa kwenye chumvi.
Nyeupe.
Nyeupe mwili mzima.
Mwili mzima. Na nguo zenu hapo.
Nguo basi unafikiri kwamba labda nguo zenyewe za kuhimili nani?
Waliwapa na mabegi yenu?
Hamna cha begi wala nini mwanangu.
Eh.
Umeona bwana, sisi tumetoswa vile vile. Umeona vile vile tulivyovaa. Kama mimi nilikuwa na pluva, umeona bwana, nilikuwa na mzula. Ushaona bwana, na chini huku nilikuwa nimevaa suruali ambayo ilikuwa ni suruali hizi kama ni track, lakini za katani, yani ilikuwa nzito ya pamba.
Eh. Eh.
Umeona bwana?
Mhm.
Ehe, ni hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku unakuta mwili wote ule umekubali chumvi, afu na zile nguo tulizovaa kwetu tukaziona nzito, tukabaki na vipensi vidogo vidogo.
Mlizivua.
Tulizivua kwa sababu ile kama itatokea nani itakupa shida kwenye kuogelea.
Kuogelea.
Tukazivua tukabaki na za juu.
Kwa hiyo mlivyokuwa pale kwenye kile hiyo life boat, mlikuwa mna uwezo wa mmekaa hivi. Mnapiga story kawaida.
Stori ndugu yangu ilikuwa zinapigwa, lakini stori zenyewe ni stori ambazo sometimes mnapeana imani, sometimes imani watu zinashuka, sometimes kimya, lakini tulikuwa tunajitahidi kujiongelesha.
Haimna.
Kwa sababu vipi? Ili mradi kwamba mtu asije akakata tamaa akafa kwa hofu. Umeona bwana? Lakini baadaye tulivyokuwa tunaendelea na ile safari katika ile bahari, tukakutana na dharuba kubwa ambayo ilipelekea Mwenzetu mmoja kufa.
Dhoruba ilikuwa ni nini?
Dhoruba ilikuwa kusi, upepo ulikuwa mkali sana tu. Umeona bwana, ikaa sasa ile imepoteza mwelekeo, alafu mshikaji sasa njaa. Umeona, unajua ukiwa baharini njaa usikii.
Hauwezi njaa eh?
Lakini ilifikia kipindi mwana hali ikawa mbaya, kwa sababu hata yale maji tuliokuwa tunakunywa yaliisha.
Yaliisha.
Sasa mwana njaa, alafu sasa kiafya naye ikawa tayari tatizo, kutokana tulikuwa tupate msosi ule mzuri. Umeona bwana, mwana akawa hali yake sio nzuri. Na kufa kwenye ile dharuba, bali ile dharuba ilikuja ilitulia, ikawa wimbi zile zinapiga, lakini sio za kasi. Mwana yule akaja akakata moto, lakini kabla kukata moto akasema kwamba bwana, kule bwana bi mkubwa wangu mwambieni pale kwenye kitanda changu sehemu fulani kuna hiki na hiki, akiba yake nini. Umeona bwana, na mtamweleza kitu ambacho kilichotokea.
Alisema kuna nini nini kwenye kitanda?
Ya, kama ni pesa pesa na vitu vingine ambao aliacha pale. Unajua vijana zamani tulikuwa wanapenda sana mchagoni, chini ya godoro una sehemu fulani unachimbia kinani chako. Kwa hiyo mwana alitoa kwamba chochote kitu isije kikakaa pale na mtu yoyote asiweze kujua, wakati yeye tayari ameshapoteza maisha. Umeona bwana, basi yule mwamba akawa amepoteza maisha.
Alikufa mkiwa mnamuona? Baridi kali au ni nini?
Baridi kali yote kwa, na alikuwa usiku sasa, baridi kali na akawa haina jinsi sasa sisi kuwepo naye mle.
Hivi mtu akiwa anakufa unamuonaje hapa ndo anakufa? Anakuwa na yupo katika hali gani?
Mtu bwana anapokufa kuna solution nyingi, kwa sababu kama mwana yani tulikuwa tunaongea ghafla tu.
Nielezee kwa huyo mtu hapo.
Yani wakati anaongea hivyo na sisi tulikuwa tunampa matumaini, mwanangu mbona tunafika, umeona bwana, usiwe na wasiwasi hivi na hivi nini. Yani ilifikia kipindi kwamba akaja akawa aongei. Ila tu akawa anatabasamu yani, umeona bwana.
Anatabasamu tu.
Akawa anatabasamu yani, mwana alikuwa anatabasamu anasema da isee, kumbe dunia mwanangu ina mambo mengi sana, mimi ndo nakufa hapa. Umeona bwana. Kwa hiyo ilikuwa yani ni huzuni mwanangu, yani kusema kweli katika sehemu ambayo ilikuwa ngumu ilikuwa hiyo. Kwa sababu mwamba mpaka anakata moto, si wengine tulikuwa tayari hofu imeshatawala, umeona bwana.
Okay.
Ile bwana, yani sehemu hiyo bwana, sitaki, sipendagi sana kuikumbuka sehemu hizo, hata nikiwa na hadisiaga hivi. Yani inauma sana. Maana inabidi yule tumtose majini, kwa sababu hatuwezi tukakaa na maiti, sababu maiti inakuwa na mambo mengi nayo. Umeona bwana, ehe. Pia yule tayari amekufa, ina maana ataoza. Ushaona bwana eh? Pia anaongeza mle uzito, sababu maiti ni nzito. Basi mwana tukamtosa.
Mlijuaje hapo huyu ndio ameshakufa tayari?
Unajua mwana alikuwa tayari ameshanyooka yani.
Amenyoka hivi.
Mwana alikuwa tayari kashanyooka. Na katika kumjua kwamba moto baridi, mle mtu unajua kabisa mle ni baridi. Kwa hiyo pia na yeye akazidi kuwa baridi. Umeona bwana eh? Alafu hata damu umeona viganja nini? Umeona bwana, kwa sababu unaweza ruba maji mengi kupiga, yani hata ile damu yenyewe ilikuwa tayari humo inaonekana haipo, yani kama vile imeganda ganda. Ushaona bwana. Kwa hiyo mwana tukamtosa pale, sisi tukaendelea na zoezi lake.
Nani alimtosa? Nani alinyanyua mwili wake akamtoa akamweka?
Nilikuwa mimi na mshikaji mwingine ambao huyo anaitwa Sule. Umeona bwana, na tukakata kamba sababu tulikuwa tumefungana. Kwa sababu mle kuna kawaida moja, endapo wewe utakuwa yani wimbi linaweza likaja likampangusa mtu likaondoka naye. Kwa hiyo mnakuwa mnafungana kamba. Umeona, bahati nzuri ile kamba ambao waliokata wale ilibaki mle katika nanise, tukawa tumejifunga. Hata kama mmoja wetu atachoka, umeona bwana, likija hata wimbi sisi tuweze kumsaidia, na maana hatuwezi tukenda wote. Umeona bwana. Kwa hiyo tukakata kamba, umeona bwana, tukamwachia mwana, ushaona bwana, tukaomba pale dua, umeona bwana, sisi tukaendelea kusurvive. Mizimu
Mliomba mizimu.
Mliomba mizimu, mliomba Mungu.
Tunaomba Mungu na vitu vyote ambavyo vile sasa tunaishi vitatupona tu. Unani kama hivyo wazazi, umeona bwana, yani ni tuseme wazee waliofariki miaka ya zamani ambao ndo tunaita ni watu ambao wanatusimamia, tunaita sijui makungu sijui nini.
Yeah.
Wote hao unawaomba kwamba bwana mizimu, kama mlivyoona mwenzetu ndo kama hivi, tunaomba mtulinde sisi tufike salama.
Hey.
Umeona bwana, Mwenyezi Mungu, sisi vijana watafutaji, umeona, tunaomba utulinde sisi tufike salama, mwenzetu ndo kama hivi.
Yeah. Yeah.
Kama kuna lolote aliyokosea umsamehe.
Yeah.
Umeona bwana eh? Basi na tukahisi kabisa mwana yule anaenda peponi, sababu kwanza amefariki anatabasamu, alafu kifo kama kile lazima uende peponi.
Kwa nini?
Uwezi ukawa mwanaharakati kama vile afu Mungu akuache. Umeona bwana? Yani pale jukumu analibeba aliyekufanyia lile jambo.
Hiyo ni kidini au kinini?
Kiimani ambao sisi tunafahamu, umeona, katika kiimani yetu kwamba
Kiimani ya kidini au kawaida tu, ufahamu wa kawaida?
kiitikadi na kidini vile vile, kwa sababu kidini tunaambiwa kwamba mtu atakapomfanyia tatizo mtu, ina maana yeye si anachukua yeye zile dhambi. Ina maana kama wewe umemwona mtu ana madhambi, umeona bwana, muache Mwenyezi Mungu amhukumu, sio mhukumu wewe. Unapomhukumu unachukua wewe mzigo wako, mzigo wake unaubeba wewe. Ina maana tayari wewe umempunguzia yule. Sababu yule huwezi kujua baadaye labda anaweza kawa mcha Mungu safi. Sababu kuna watu waliofanya mabaya afu mwisho wa siku wakaja kufanya mazuri. Umeona watu baadaye wanakuja wanatubu. Umeona bwana, wanatubu tena wanatia tubu ila Allahi taubatan nasuha. Yani unafanya toba kwa Mwenyezi Mungu afu ile toba iliyokuwa ya kweli ambayo wewe unaacha kabisa, unalitaya. Umeona bwana, kama baba yangu alikuwa jangili, umeona bwana, lakini baadaye alikuja akalitaya, akaanza kufanya ibada, amefariki akiwa anafanya ibada.
Okay.
Kwamba kila vitu vina wakati. Ushaona bwana. Kwa hiyo yule mwana sisi tumeona kabisa kwamba waliofanya hivi watabeba jukumu lake. Umeona, na swala la kutabasamu kuitikadi tumeona ina maana kashaonana na malaika huyo. Kwa nini atabasamu? Ina maana si ashaona nafasi yake. Basi kiitikadi, lakini hatujui kama mwana alielekea kuzimu au vipi. Umeona? Maana tusijipe moyo zingine mwana ile. Umeona bwana, lakini basi
Yupo kuzimu. Pale wakati mmemrusha pale na si mnamsukuma tu hivi kidogo manake.
kwanza tulikata kamba ambayo tulofungana, sisi tulikuwa tuna kamba wote, tulikata kamba afu ndo tukamsukuma.
Kamba mlikata na nini?
Kamba. Kamba ile tulikata kwa sababu ile kamba si kwamba labda ilikuwa kamba imara sana, umeona bwana. Ile kamba tulikata kwa kutumia meno, ushaona. Lakini meno hayo, hiyo kamba ina maana sio tulikata muda ambao kwamba ndio huo wale kufa, hapo tulichimba baba. Sababu ile kamba ilikuwa ni kamba fulani, kama ingekuwa mshipi au kamba hizi nani hizi za rangi nani hizi plastiki nani tungechemsha. Ila ile ilikuwa ni kamba fulani yenye asili ya katani.
Okay.
Ilikuwa ina asili ya katani. Kwa hiyo unatoa nyuzi moja moja ambayo tuseme hizi kamba sasa hivi zimepotea potea hizi. Ni kamba fulani ambazo za mkonge ambazo nani, ila ile ilikuwa kidogo ni kubwa.
Mkonge.
Kwa hiyo tulikata ile na meno taratibu, yani taratibu unatoa moja moja, mnasaidiana mpaka matokeo yake, kwa sababu ilikuwa haina jinsi, lazima yule tumtose. Umeona bwana, tukaja tukamtosa.
Wakati na maana si mpo kwenye boti pale, kwa mlimfanya tu hivi, si ndio?
Yeah.
Mlivyomfanya hivi wakati mnamuona pale, alianza kuelea au alianza kuzama?
Pale alizama.
Alizama.
Hakuelewa, alizama. Unajua kawaida ya bahari, yani tuseme kama vile na masharti. Yani kwa mfano bahari mtu atakapozama, umeona bwana, au anapotoswa, yani unapoingia ni lazima kwanza uende chini.
Lazima kwanza uende chini. Mtu yoyote, hata kama unajua kuogelea.
Alafu lazima yani hiyo tunazungumzia ni mtu ambaye haujui kuogelea, umeona bwana, ni mtu ambaye umezama, yani haujui kuogelea. Maana ukijua kuogelea si utatengeneza gadi za kuto kwenda chini, umeona.
Yeah.
Yani tunazungumzia mtu ambaye amepata tatizo, amezama. Bahari hiyo ana kawaida moja, lazima wewe uende chini kwanza, alafu baadaye ndo inakukataa Na ikikukataa inakusukuma kabisa nani ufukweni.
Ufukweni.
Hautokaa katikati ya bahari, wewe utaenda fukwe yoyote.
Labda uliwe.
Labda uliwe. Mimi kuna blo wangu alizamia bahari hii ya Mbweni, lakini maiti imeenda kutokea kuonekana Mafia.
Ah, Mafia. Walipelekwa pembeni.
Yani alipelekwa pembeni, ilipita humu kote ikaenda kuonekana Mafia. Kwa bahati nzuri ikaja kuonekana kitambulisho, akajulikana ni Muislamu, akazikwa kule Kiislamu.
Walizika huko huko.
Lakini maiti ilionekana Mafia na alizama nani bahari ya Bagamoyo.
Ah.
Umeona miujiza hiyo.
Ukisha kwa mtu anayejua kuogelea, ukijirusha pale au umerushwa pale, ndio unaanza kufanya fanya hivi kwanza.
Kwa hiyo yani ukisharuka, mtu unayejua kuogelea, ina maana unaruka kwa timing, hauruki kama nanga au jiwe.
Yeah.
Umeona bwana? Ina maana ni mfano wake ni kama mtu uliyemrusha alafu anajua sarakasi, aweze akadondoka kufikia kiuno.
Yeah.
Umeona bwana? Au makalio, atakuwa na timing za balance ya yeye jinsi ya kufikia.
Yeah.
Umeona bwana, jitu umelitupa afu linafikia limesimama. Ushaona? Kwa hiyo ule kama mtu ambaye usiojua kuogelea ukiingia kwenye bahari kawaida lazima uende chini na utakaa huko chini, utakufa. Yani utatapatapa, umeona, utatapatapa pale, utatapatapa, unaona bwana, baadaye wewe wanakuona umepotea. Yani ile unatapatapa, umeona bwana, mfamaji unazama chini. Ukishazama chini mpaka kesho muda kama uliozama ndo unatoka pale.
Yeah. Ah, ndo unatoka.
Ina maana kwa watu ambao kama mtu ndugu yao anakuja kumtafuta inabidi waje pale pale, lakini muda ule wa jana uliozama ndo unatoka.
Ndo unaletwa juu na maji. Ah.
Yaani muda mwingine huu watu watasumbuka tu. Wewe kesho muda kama uliozama jana ndio pale utatokeza, lazima utokee.
Yeah. Ah, okay. Ni kwa nini pale pale utoke? Hiyo imekaje?
Hiyo bwana hatujaelewa sijui inakuwaje, lakini kwamba yani watafiti na watu wanaojua mazingira yote ya bahari wamekuja kuligundua hilo kwamba mtu anapozama baharini, anapopotea, msisumbuke kwa siku hiyo kumpata.
Eh.
Yani watu labda chombo au ngarawa hivi imezama, umeona bwana, jahazi imezama, umeona bwana, watu wanapoenda wanatafuta kwamba bwana hiyo umezama sehemu fulani, umeona bwana, watu wanaangalia bwana, umezama muda gani?
Eh.
Jana bwana umezama saa 12 au jana umezama saa 10 mchana. Basi kesho yake mida kama hiyo watu wanafika maeneo yale na kweli wanapata miili. Kwa hiyo mwana alizama.
Ukiwa hujui kuogelea, umetoswa kwenye maji pale, unaanza unatapatapa hivi, unaanza kunywa maji, ni kitendo cha dakika ngapi pale unakufa?
Yani sasa pale inategemea kutokana na wewe pumzi yako, kwa sababu wewe unakufa kutokana na mazingira. Kama afya mbovu, ina maana wewe dakika 30 uchukui, ushakula vikombe vya kutosha, umeona bwana. Ila kama una upepo, umeona, japo hujui kuogelea, ila unajua tu ile kutapatapa ile, umeona bwana, ila afya nzuri, umeona, kwa sababu pale kufa kuna kutokana na yale wewe utakaporuhusu sasa maji ya uyanywe, ushaona, na yale maji ya bahari unakuwa unachelewa kutokana uwezi kukubaliana nayo yaingie kwa haraka. Umeona, wewe utakaporuhusu ndo muda ambao sasa utakaribia kufa, kwa sababu umeona maji ya bahari na maji ya mto, maji ya mto ambayo maji baridi tunaita, umeona, unawahi sana kufa kwa sababu ni mepesi wewe kuruhusu unywe, na ukinywa unaona kawaida tu, kumbe kila unavyoyanywa matokeo yake tumbo linajaa.
Okay.
Ila maji ya bahari ni ngumu sana kuruhusu wewe yapite, na yakishapita utakorofuka sana yani, umeona bwana, kwa sababu chumvi yake ni chumvi kali sana. Kwa hiyo wewe utachelewa kutokana na kutokuruhusu yale maji, ila ukishayaruhusu hautochukua dakika. Kwa hiyo hamna muda maalumu kwamba ya ule utapaji tapaji wako kwamba kama utakuwa unajua kutapatapa basi itachukua dakika kadhaa, ila kama mwenzangu mimi ndo utaenda kama nanga.
Okay. Okay.
Na hapo ndo utakula vikombe vingi vya kutosha, na huo muda wako ndo utakuwa umeishia hapo. Yeah.
Baada ya kuwa jamaa mmemrusha kwenye maji, amezama, ameingia chini, sasa nyinyi inabidi muendelee. Tuendelee hapo.
Safari ikaendelea, safari ikaendelea. Bahati nzuri tukapata haueni ya kukutana na Hawa jamaa ambao kama ni watalii hawa nani hizi boti hizi ambazo za nani hizi, umeona bwana, wale jamaa ndo waliotusaidia sisi, umeona bwana.
Eh. Mm. Mhm.
Lakini katika kutusaidia wote tulikuwa tumezimia, yaani kuwekwa katika kile chombo tu, wote sisi tulizimia,
Chombo kipi?
ambacho baada ya kututoa kwenye chombo chetu, kutuweka kwenye chombo chao, wote sisi tulizimia.
Baada ya kuwaokoa wao. Mm. Mlivyowaona kwanza ilikuwaje?
Kuona tulitoa ishara kwamba mmoja wetu alikuwa ana nguvu nguvu, akatoa nguo yake na kunyoosha, sababu ndo msaada pekee ambao unapatikana baharini, kwamba unachukua kama kuna nguo, kama kuna fulana au kama kuna pepo, yani kile lazima
Eh. Kitapepea pepea, kitawezekana kimesimama fulani hivi.
umeona bwana, kitakuwa kinapepea.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ndo huwa ishara nyingi ambazo zinatumika sana kwamba kama kuonesha kama bendera, umeona bwana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo walipoangalia wakatuona, umeona bwana, wakaja wakatuchukua, kutuchukua sisi tukazima wote.
Mm. Mhm. Mm. Kwenye maji mlikuwa mmekaa siku ngapi kabla ya kufuatwa nao jamaa?
Bwana, mimi kwanza kabisa idadi kamili uwaga sikumbukagi, kwa sababu kwanza sisi ilifika kipindi baada ya kufa mwenzetu kama tulilukwa, lakini ina maana ile pale baada ya kufa yeye sisi zilifika kama siku 3-4 tu ndo tunapata ule msaada.
Mm. Mm. Ambako hamjala kitu hapo.
Katika yani yeye anakufa yule mshikaji, umeona bwana. Sisi sasa yani unazungumzia pale kufa mshikaji mpaka na sisi kupata msaada, si ndio?
Kupata wokovu. Eh.
Kupata msaada ina maana kwa mshikaji aliyekufa alipokufa ina maana ni kama kutwa mbili, ina maana usiku na mchana kama siku 4.
Ah, okay.
Ehe, umeona bwana eh? Tukapata ule msaada, lakini sasa tulikuwa tumeshachoka kwa sababu mwana mwenyewe anakufa, ule chakula ina maana kilikuwa kama yani kama anakufa leo, kwa sababu kilichomuua sana si tu njaa, bali ni afya ambayo kutokana na hali ya baridi.
Mm.
Umeona bwana, baridi zile, umeona na tayari ambapo tulikuwa nyuma kule tushanyongea nyongea wengine, yani afya yake haifa kuwa na matatizo ya kifua hichi, umeona bwana, cha mshipa.
Mhm.
Ehe, afu alikuwa anakohoa sana kutokana na ile baridi, umeona bwana. Kwa hiyo hata ilifika kipindi hata kile chakula chenyewe alikuwa tukinania hali, umeona, kwa sababu na wale mle sio kwamba sisi walitutosa na chakula, ila kuna mwana mmoja, umeona bwana, bahati nzuri katika ile kufanya fanya usafi alikuwa anasafisha, alificha, umeona bwana, vikopo kama viwili katika nani yake, vikopo vya chakula vile vya kopo, kwa sababu wale hawakututosa na chakula, umeona bwana, wale walitutosa na maji tu, ushaona, na yale maji ndio walotufanya sisi tu survive, umeona bwana.
Mm. Eh. Mm. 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 Okay.
Sasa pale sisi kutwa mbili, na maana kama siku 4 mbele, umeona, na maji yale yalikuwa tayari yameshakata, ila uzuri sasa mle usikii kiu wala usikii njaa, ila kumbe sisi njaa tulikuwa nayo, umeona.
Mhm. Mm. Eh, eh. Mm. Mm. Okay. Mm.
Tulipowekwa kwenye boti si wote tukazima.
Aha.
Baada ya kuzima wakatupeleka eneo husika, yani tulikuja tukustuka sisi tuko katika hiyo pwani ya Msumbiji tukiwa tunapatia huduma ya kwanza, lakini pia tulikuwa tumetengenezewa uji.
Uji. Mhm.
Tengenezwa jungu la uji tukafuta,
Mm.
tukadai lingine, tukatengenezewa tukafuta, tukanadai, wakasema hawa kaushieni kwanza
Mm. Mm. Eh.
hawa.
Mm.
Tamkolea.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, Vitamu ni vingi.